Definition of Love, hili ni jina la albamu ya Mbosso ambayo itatoka siku za hivi karibuni. Sasa tayari ameshatoa cover ya albamu hii ambayo ameishare kwenye akaunti yake ya Instagram kama unavyoona hapo. Mbosso inaonekana sura yake, lakini kumetengenezwa kama maua maua fulani hivi ya rose, nafikiri sio maua gani haya, lakini inaashiria kwamba ni mapenzi matupu. Kama unavyoona maua yenyewe ni mekundu na rangi ya cover yenyewe ni nyekundu, na umeona hapo imeandikwa Definition of Love, alafu kushoto ni WCB Wasafi na kulia kuna jina la Mbosso pamoja na gitaa linaonekana kwa mbali hapo. So ni cover fulani hivi kali sana ambayo mwenyewe ameishia hii, alafu akaandika Definition of Love official album cover, hashtag Definition of Love, please share and report, hashtag Definition of Love WCB Wasafi, akiweka hashtag zingine hapa chini kwa ajili ya kukamilisha pengine hii caption yake wakati ambapo anaiposti hii cover. So hii ni official cover ya album ya Mbosso ambayo inatoka hivi karibuni mwezi Machi nafikiri, kama alivyosema mwenyewe, basi mashabiki zake wataweza kuipata album hii. Cover umeionaje?
Cover ya kibabe, cover imesimama. Unajua kitu ambacho kina pia kinamvutia shabiki kuwa na hamu ya kuisikiliza albamu ya msanii wake ni cover. Yaani cover ndio unasema picha ya juu, inamvutia yule shabiki kutamani kujua ndani kuna nini. Unaona, kwa hiyo kwa cover kiukweli hapo wametisha sana, na mimi mwenyewe natamani kuisikiliza albamu ya Mbosso kwa sababu unajua tunaelewa uwezo wa Mbosso, lakini pia ukiangalia jina la album Definition of Love unapata picha kabisa humo ndani kuna vitu vingi sana kuhusu mapenzi, na ukizungumzia Mbosso kwenye masuala ya mapenzi kiukweli ni sekta yake.
Muhindi wa Kusini anajiita.
Mbosso ni mtu wa Mtwara, Lindi.
Sifahamu, anajiita Muhindi wa Kusini. So inawezekana ni mtoto wa Lindi Lindi huko, au sio?
Yeah. Sema tulikuwa tumempulizia upepo wa Tanga huyo. Huyo nikapulizia upepo wa Tanga, anatembea nao. Kiukweli mimi natamani sana kuisikiliza hii album ya Mbosso, na tunaelewa msanii unapokuwa na album hiyo inaonyesha ukubwa wako, kwa sababu mtu akija hapa akiulizia Mbosso, ni msanii mkubwa, je, ana album? Anayo kabisa, tunampa tiki kubwa. Kwa hiyo hongera sana kwa Mbosso, na mashabiki wanasubiria kwa hamu albamu yako.
Mbosso ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana uwezo wa kuyafanya mapenzi yaonekane matamu kupitia ngoma tu. Amekuwa akifanya hivyo kujaribu kuyaelezea mapenzi katika engo tofauti tofauti. So hata yeye unaona kwenye show zake the way ambavyo watoto wa kike wanamng'ang'ania ni kwa sababu tu ameweza kuwashika vilivyo kwenye engo hii ya mapenzi. Na mapenzi yana run dunia bwana. So ukiweza kufanya vizuri kutengeneza ngoma ambazo zinawashika watu kwenye engo hiyo, basi kwa kiasi kikubwa sana utakuwa umewin ama umeshika akili za watu. Kwa hiyo naamini mashabiki anao wengi ambao sasa hivi wanaisubiri tu hiyo album kutokana na mtaji ambao ameutengeneza wa fanbase hiyo ya muda mrefu sana, na watu tayari washamwamini sana Mbosso kwenye masuala haya ya kuimba mapenzi. Asilimia kubwa ngoma zake zote zimekuwa zikihusu hivyo, na hata hii cover unavyoitazama inazungumza mapenzi matupu. So Definition of Love kama jina lenyewe lilivyo, tafsiri ya mapenzi kwa Kiswahili. Naamini kuna mengi sana ambayo nategemea kuyapata humu ndani kuhusiana na mapenzi. Mbosso amekuwa ni mzuri sana kutengeneza hit, ngoma zake zote ambazo amezitoa tangu tuseme ameingia WCB, graph yake imekuwa inapanda. Sijaona ngoma yote ambayo naweza nikasema hii ngoma ni ya kawaida. Ngoma zote ni kali na ngoma zote zinazungumza mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Anyway, una mtazamo gani baada ya kuiona cover hii? Una expect nini ama unategemea nini kwenye album hii Definition of Love kutoka kwa Mbosso Khan? Tuambie hapa kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.